Musiseme raina, bimaana msimwambie huyu kiongozi wenu mtume wa Mungu raina ya Rasulullah. Lakini badala ya neno hili nitakupeni neno jengine lina maana hiyo hiyo, waqulu nzurna, tumieni neno unzurna, tuangalie. Sisi unajua tumetoka kwenye ujahili, tuna mazoea mabaya, tuangalie. Ndo kama ile tuchunge, yani kuchunga uchunga, sikuangalia kitu. Tumieni neno unzurna badala ya neno raina. Wakafahamishwa Waislamu, wasmau, alafu kuweni wasikivu kwa huyo kiongozi wenu, akikuagizeni jambo tekelezeni. Wasmau, kuweni wasikilizaji, yani kuweni wasikivu, wasikivu, usikivu wa taa, muwe watiifu. Walilkafirina adhabun alim, hawa makafiri hawa ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Nyewe wavumilieni kidogo tu, wakiondoka hapo duniani pao wameandaliwa hawa makafiri adhabu yenye maumivu. Kwa hiyo sababu ya kukatazwa hili neno wasilitumie ni hawa makafiri maadui zao, tutaiona huku mbele. Halafu wakaambiwa wachukue tahadhari, wawe makini na hawa watu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawatamani hawapendi hawa makafiri. Ma yawaddu, mawadda ni mapenzi ya ndani ya moyo kabisa. Kwa hiyo nyoyoni mwao kabisa hawa watu hawapendi, hawapendi kwenu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, bimaana walioikataa hii haki. Wamemkataa mtume wa haki, wamekikataa kitabu chake, wameukataa ukweli, wameukufuru. Hawapendi hawa makafiri min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu walioletewa mitume kabla yenu. Huyu ndo mtume kaja anawahusu, lakini washamkataa, wanataka na nyinyi mumkatae. Eleweni nyinyi Waislamu, ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, wala almushrikina, wala hawa washirikina, jamaa zake mtume walokuwa wanampinga, hawana kitabu, hawaamini akhera, lakini wamemkataa. Kwa hiyo hao wenye kitabu na hawa washirikina hawapendi kwenu nyinyi waumini Waislamu, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuona imekushukieni kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hawapendi kuona nyinyi mumeshushiwa kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawapendi na hawatokubali mnufaike na hiyo kheri. Kwa hiyo hili mtahadhari nalo nyinyi waumini. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah humhusisha na rehema yake anayemtaka, hufanya specialization, sema rehema yangu hii specially nampa huyu au nawapa hawa. Wallahu, na Allah yakhtassu birahmatihi, humpa makhsusi rehema yake man yashau, anayemtaka katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana kwa waja wake. Kutokana na muda kuwa mrefu na afya pia sio nzuri sana yangu, tuweke hapa, tutakuja kuendelea kesho inshallah. Kesho tutakuja kuzitolea ufafanuzi hizi aya mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, na walipoikataa haki wakakikataa kitabu na mtume wake, wakafuata masomo yaliyosomeshwa wakati wa ufalme wa Suleimani, yamesomeshwa na mashetani wakati wa ufalme wa Suleimani. Wakajidai Suleimani mwenyewe alikuwa mchawi. Wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, Suleimani hakukufuru, hakuwa mchawi, lakini mashaitani ndo waliokufuru. Shaitani huwa ni kiumbe mwovu aliyetoka kwenye taa, afati utaratibu, awe binadamu awe jini. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini Hushirikiana wenyewe wakapeana maneno ya udanganyifu, wanapeana kauli, maagizo, maelezo ya udanganyifu, yani sio ya kweli. Kwa hiyo binadamu pia anakuwa sheitani akiwa mkorofi, katoka kwenye taa, hata kidini anakuwa sheitani. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashaitani ndiyo waliowafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, wakawafundisha na masomo yaliyoshushwa kwa malaki wawili kwenye mji wa Babil. Malaki wawili hawa Harut wa Marut, ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin hata yaqula, hawa malaki wawili hawakuwa wakimfundisha mtu yoyote somo hilo mpaka wampe masharti, wamwambie hivi, innama nahnu fitnatun fala takfur. Wewe umekuja unataka kusoma kwetu somo hili, somo hili bwana ni mtihani mgumu, chonde chonde usije ukakufuru, bimaana usije ukatumia masomo haya vibaya, elimu hii usije ukaitumia vibaya ukapata dhambi, uitumie vizuri, yani upo uwezekano wa kuitumia vizuri. Innama nahnu fitnatun fala takfuru, sisi ni fitna, yani somo tunalosomesha ni mtihani mgumu, usije ukakufuru. Fayataallamuna minhuma, basi watu wakati huo wakajifundisha kutoka kwa watu wawili hawa, wakajifundisha masomo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, waliyatumia watu kufarikisha baina ya mume na mke au mke na mume, mambo ya kuvunja ndoa. Kwenye uchawi mambo haya ndio yameshamiri sana, kumfanya fulani asielewane na fulani, fulani apendwe sana na akina fulani, fulani tumpatie imani kwa watu, watu wampende wamshangilie. Kwa hiyo watu wakaenda kama mazombi tu, hawajui wanachokishangilia wala ni wapo wapo tu, hawana manufaa yote wanayoyapata, lakini mbinu hizi watu wanazitumia. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, lakini hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao, illa biidhnillahi, ila kwa idhni ya Allah. Allah amekataza mauaji, lakini watu kila siku wanauana. Kwa hiyo ukiona mtu kafa, basi idhini ya Allah imepita, ndio maana akafa, japo kafa kwa njia ya kudhulumiwa au njia batil. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa ila hufa kwa idhini ya Allah, na kila nafsi inakufa kwa muda maalumu, imetengewa wakati, lini, saa ngapi, na kwa mazingira gani, sababu gani nafsi hii itaondoka duniani, idhini ya Allah. Lakini yanafanyika haya mambo mengine si halali, hayapendi, lakini yanaruhusu kwa sababu uwezo wa kukinga yasitokee anao, hajautumia, hajafanya hivyo. Kwa hiyo likija jambo limepatikana kwa sababu ya idhini ya Allah. Kwa hiyo na wachawi wanafanya mambo yao, wanafanikiwa for some time, lakini Allah huwa anawapa, si ndo walichoomba, anaachia mambo wanayofanya yanasibu. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, hawana uwezo wa kumdhuru yoyote wachawi kwa uchawi wao, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wayataallamuna ma yadhurruhum, wachawi wanajifunza mambo yanayowadhuru, mambo yenye madhara kwao, wala yanfauhum, wala hayana manufaa, hawana manufaa yoyote ila madhara wanayo. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua, lamanishtarahu, yoyote anayechagua uchawi hapa duniani, ma lahu fil akhirati min khalaq, akhera hana kitu, kishamaliza starehe zake kabisa, akhera hana kitu katika rehema za Allah. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, ni baya mno ambalo wameziuzia nafsi zao.
Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua. Walau annahum amanu wattaqau, kama wangemwamini Allah na wakamcha, lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyakuta kwa Allah ni bora zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua kuchagua kitu bora. Kitu bora ni kumtii Allah na kumcha Allah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina. Waqulu unzurna, na semeni unzurna. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na ipo kwa ajili ya hawa makafiri adhabu yenye maumivu makubwa.